Kwa sasa muziki wa Nigeria unatawaliwa na mgogoro mkali mtandaoni
Guinness Book of Records recognized Fela as the most recorded artist. The most recorded. No other artist has 52 albums.
kati ya Wizkid na Seun Kuti, mtoto wa mwanzilishi wa Afrobeat, namaanisha Fela Anikulapo Kuti, wengi wanamfahamu kama Fela Kuti. Fela Kuti ana watoto kadhaa, maarufu ni Femi Kuti pamoja na Seun Kuti. Femi Kuti ni mkubwa, huyu yeye ana shida na Wizkid. Kuna huyu mdogo ambaye ni Seun Kuti, huyu ni mwanamuziki pia wa Afrobeat. Sasa huyu ndio ana mgogoro na Wizkid. Mapema Januari hii Seun Kuti aliingia live Instagram na kuwashambulia vikali mashabiki wa Wizkid almaarufu kama Wizkid FC, akidai kwamba wanajaribu kumlinganisha Wizkid pamoja na Fela Kuti ambaye ni baba yake kwenye mitandao ya kijamii, hivyo wanajaribu kuiba legacy au kuiharibu legacy ya baba yake ambaye ni Fela Kuti au mwanzilishi wa Afrobeat.
I don't tell you now. Na im raise una. Wey una think say gossip na work. Eh? Your parents raised you to think spreading gossip in society is a job to be proud of. You don't understand how demented una brain don mush. Say spreading gossip is my job in society. And you gonna do like this. You gonna do like this. Fela had 52 albums. 52.
Kwa Seun Kuti, yeye aliliona amekichukulia kitendo hicho kama ni dhihaka kubwa kumdhalilisha baba yake. Seun anadai kwamba Fela Kuti hakuwa mwanamuziki wa biashara tu, alikuwa ni mwanamapinduzi, mwanaharakati na mwanzilishi wa Afrobeat. Kumlinganisha na msanii wa pop wa kizazi hiki ni kutoielewa historia ya muziki. Na alifika mbali na kudai Wizkid ameiga baadhi ya vibes, majina na heshima ambayo alistahili apewe Fela Kuti. Mashabiki wa Wizkid hawakukaa kimya, wenyewe wanajibu vikali na kusema kwamba Wizkid ana ushawishi mkubwa, yani Mnigeria mwenye ushawishi mkubwa, ana streams zaidi ya bilioni 10 kwenye mtandao wa Spotify. Amefanikiwa kuifikisha Afrobeat ulimwenguni, na baadhi yao walivuka mipaka wakamshambulia Fela Kuti na familia yake kwa ujumla. Hii ilimfanya Seun Kuti aendelee kufanya lives takribani siku 7 mfululizo akiendelea kukemea jambo hili na kuita kwamba ni upumbavu na kutokujua historia.
You can mobilize people to hear Fela.
Kwa muda Wizkid alikuwa kimya, lakini tarehe 20 aliamua kujibu kupitia Insta story yake, na jana hapo Twitter alidondosha tweet nyingi sana. Alitoa kauli za kejeli na alikuwa na brag kiufupi. Wizkid alidai kwamba Seun anapoteza muda mitandaoni baada ya kupigania mambo ya msingi, na akijisifu kwamba ana ushawishi mkubwa kuliko hata Fela Kuti. Na alitoa kauli pia ya kudhalilisha umri, maisha na familia pia ya Fela Kuti. Baadhi ya posti hizo zilipingwa vikali sana na jamii ya nchini Nigeria. Nyingine alizifuta, lakini nyingine ziko still mpaka leo. Seun Kuti hakukaa kimya, alirudisha mapigo. Aliingia tena live na ni kama alitoa laana na kusema kwamba Wizkid hatakuja afikie ukubwa aliokuwa nao Fela Kuti, na akidai kwamba inabidi atafute tattoo ya Fela Kuti ambayo ameichora kwenye mwili wake. Ikumbuke kwamba Wizkid ana tattoo ya Fela Kuti kama ishara ya heshima na inspiration. Seun Kuti pia alimlaumu Wizkid kwa kukosa heshima kwa wanawake na kuruhusu mashabiki zake wa mdisrespect. Mgogoro huu umefungua mjadala mpana sana Afrika nzima kwenye tasnia ya muziki na jamii kiujumla. Ni legacy versus umaarufu.
Fela yupo kwenye mapinduzi, siasa na ujumbe, lakini Wizkid streams, chati, global success. Je, mafanikio hupimwa kwa namba au athari? Je, kizazi kipya kina wajibu wa kubeba mzigo wa historia? Niachie maoni yako kwenye comment, lakini nitafanya clarification kwenye the next video. So kama hujanifollow ni follow, kama huja subscribe subscribe, turn on notification uwe wa kwanza kukutana na video zangu. Mimi naitwa Credo, KWAUNDANI.